Ambao ni muonekano mzuri kabisa. So leo nataka nikupe some tips ambazo hizi ni aina ya nguo ambazo unatakiwa kuwa nazo kwenye kabati yako ama kwenye wardrobe yako hapo. Kama hauna kabati, una sehemu yoyote ile kwenye bag labda ama sehemu yoyote ambayo waga unahifadhi nguo zako, basi make sure una aina hizi hapa za nguo. Cha kwanza ni white t-shirt ama rangi iwe ya rangi yoyote ile ambayo ni plain. Si unanielewa? So inaweza ikawa ni dark blue, inaweza ikawa ni black kabisa, inaweza ikawa ni green, inaweza ikawa ni grey, lakini make sure inakuwa ni t-shirt ambayo ni plain, haina maandishi ya aina yoyote.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa nini tunasema uwe na plain? Ni kwa sababu unaweza ukaivalia na kitu chochote kile juu. Ili pia inakuwa ni rahisi mtu kuto notice kwamba mtu amerudia nguo. Let's say sasa hivi umevaa t-shirt imeandikwa tuishi tu, alafu baada ya siku mbili ukaivaa tena, mtu si ana note?
Ah.
Na ni ngumu sana mtu kufahamu color ya t-shirt, kunotice color ya t-shirt kuliko kunotice maneno.
Maneno, sure.
Sijui umenielewa. So kama utaivaa ile ambayo iko plain, inakuwa ni rahisi zaidi, even baada ya siku mbili tatu hapo mbele unaweza ukairudia tena, ila make sure tu unairudia ikiwa safi.
Branding.
So kwenye upande wa hizi t-shirt, make sure una aina mbili, ikiwa ni slim fit pamoja na ile ambayo kidogo inakuwa kubwa kubwa kwako, yani kwamba inakufanya ukivaa mwili wako unakuwa una relax.
Okay.
Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho ni blue jeans black pamoja na suruali nyingine pia ya rangi yoyote ambayo ni plain.
Ah.
Ehe, isiwe imechanika, isiwe chochote, kwa sababu kama utavaa pia imechanika tayari, ile inakuwa ni kama sign.
Ni kama sign ya kujua kama jamaa amerudia nguo ile ile imechanika kwenye goti.
Ukivaa nyingine tunajua kabisa kwamba huyu karudia, lakini kama itakuwa ni plain, ukivaa sehemu yoyote na nini, inakuwa sio rahisi sana mtu kuweza kunotice kwamba ni nguo ambayo ulikuwa umeivaa jana ama juzi. Lakini pia kitu kingine, make sure uko na shati ambayo inakuwa ni slim, lakini nyingine ambayo inakuwa ni kubwa kubwa kidogo ya kufanya mwili wako uweze kurelax. Kitu kingine, make sure you have one jacket ambayo unaweza ukavaa na kitu chochote juu yake, sijui umenielewa, ama ndani yake unaweza ukarudia.
Hilo unaweza ukarudia. Ah, okay.
That's why nimesema chochote unaweza ukavalia.
Ah.
So kama ni upande wa mwanamke, make sure you have a jacket ambayo unaweza ukavalia suruali, unaweza ukavalia short kama utavaa kagauni fulani kafupi ama chochote kile, make sure you have that jacket ya kuweza kuvalia hicho kitu. Lakini pia kitu kingine, unaweza ukawa na necklace ya aina yoyote ile, na maisha kwenye upande wa chain, ili pia kuweza kufanya muonekano wako usiende empty sana. So ukivaa hata chain kidogo, even ni mwanamke au mwanaume, basi inakuwa ni poa. Ukiongeza na bracelet kama ni mwanamke pia kuongeza vieleni fulani hivi, inakuwa sio case sana. And kitu kingine, make sure you have grey hood sweater, lile pullover waga tunaita.
Okay.
Yes, make sure pia you have that, kwa sababu hii pia waga inaleta muonekano mzuri sana. Lakini pia grey ni one of the color ambao unaweza ukaimix na rangi nyingine ya aina yoyote na ikakaa vizuri.
Yoyote.
Nowadays nimeona fashion nyingi sana namna ambavyo unaweza ukastyle hizi hoods za grey. Unaweza ukavalia labda juu na kizibao kingine cha aina yoyote, ikiwe ni cha jeans, kiwe ni cha leather ama cha aina yoyote ile, unaweza ukavalia juu na ni juu yake. Ni one of the fashion ambayo sasa hivi naona kama imekuwa inakuja kwa kasi sana. Yaani mtu anavaa zake tu let's say singlet, afu juu anavaa hiyo hood, then juu yake anakuja kuvaa na kitu kingine ambacho mikono yake inakuwa ni mifupi, kwa sababu hiyo sweta atakayoivaa, hiyo hood yake inakuwa na mikono mirefu. So chochote ambacho kina mikono mifupi unaweza ukavalia kwa nje.
Okay.
Sio, unanielewa?
Hivi hizo fashion ambazo, hiyo fashion ya mwisho ambayo umeizungumzia sasa hiki. Sasa hivi Dodoma ni kipindi cha baridi sana. Inafaa kuvaliwa kwa kipindi hichi na kipindi hichi cha baridi.
Sana sana sana. Yaani kama ni moja kati ya watu ambao jioni jioni ndo mida yako ya kutoka, ah kaka, hii unaichukua kabisa unavaa.
Okay.
Na nakwambia uwe na vitu plain, kwa sababu kama utaongeza ongeza vitu vingine juu yake, kusiwe na uchafu ule wa kwenye fashion, kwamba inaonekana hiki umevaa labda brand ya Adidas, huku umevaa sijui Nike, huku umevaa sijui Prada, sijui huku umevaa kitu gani.
Gucci.
So hiyo pia ni kitu ambayo inakuwa haitakiwi kwenye upande wa fashion. Tunasema hayo ni madhambi ya fashion. So hautakiwi kuvaa vitu ambavyo not kumix vitu vingi, kuvaa nguo ambazo zinakuwa ziko branded, yani yale mabrand yake yanaonekana, ama umevaa nguo ambayo iko loud, labda ina maandishi hapa juu na nini.
Kumix mavitu mengi sana.
So hiyo maana ni nguo ambayo itakufanya ushindwe kumix vizuri na hizo nguo nyingine ambazo unataka kuzimix ili ubadilishe muonekano wako. Na hizi nguo ni chache sana, lakini unaweza ukazistyle in a way ambayo ukavaa wiki nzima.
Okay.
Sijui umenielewa. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho ni glasses ambazo ni black, kwa sababu glasses black zina fit kwa mtu yoyote, awe mweusi awe mweupe, zina fit sehemu zote.
Aha.
Iwe kwa mwanamke iwe kwa mwanaume, zinakuwa zina fit sehemu zote. So unaweza ukawa nazo hizi glasses ambazo ni aina ya black, lakini kuna wale wengine ambao hawapendi kuvaa hizi sunglasses ambazo zina rangi nyeusi. Siku hizi pia kumekuwa na colors nyingi, mtu anataka avae miwani ya pinki kama ya DJ Monty.
Nyingi, yani da.
Mambo ni mengi. Another thing ni kwamba inabidi uwe na kiatu sasa, kama itakuwa ni sneaker, kama itakuwa ni high heels ama kiatu kingine chochote kile ambacho kitakuwa kinaendana na huo muonekano wako, itakuwa ni muhimu sana. Lakini kitu pekee ambacho unatakiwa kukiepuka ni ile too much matching, kwamba umevaa kijivu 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 kijivu, blue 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 blue. Hicho ni kitu ambacho hakitakiwi.
Hivi Kiki, kuna rangi unaweza ukamixi sana. Unaweza ukawa tu umemixi vizuri, lakini kwa mtazamo wa watu au mitazamo ya watu inaweza ikawa tofauti. Rangi kama kijani kibichi, ukavaa juu labda t-shirt ya kijani kibichi, alafu ukavaa jeans black, alafu chini ukavaa raba, let's say high heels, kijani kibichi. Hii watu wengi waga sana wanaidiscuss.
Hiyo sio mbaya. Unajua kuna matching na too much matching. Too much matching ni ile umevaa blue blue blue. Labda nimevaa kiatu cha blue, jeans ya blue, blue blue hiyo kweli, achana ile jeans kama ile ambayo tunajua jeans ya blue the way ilivyo. Naizungumzia hapa ile blue ambayo ina pop. Na kiatu ni cha blue ina pop, t-shirt ni blue ina pop, kofia ni blue ina pop. Sasa iko nini? Kwa kuna too much matching, lakini kuna match.
Na haitakiwi too much matching.
Hiyo too much matching ndio kitu ambacho hakitakiwi kwenye upande wa fashion. Make sure una mix color ili pia uweze kupata muonekano mwingine tofauti. Yes, that's all today on Fashion, kwa sababu ni Throwback Thursday. So tume throwback pia na hizo aina za nguo ambazo unatakiwa kuwa nazo ili kuendelea kuboresha muonekano wako. Tulishawahi kuzungumza hapa, lakini leo nimekazia, nimegongelea msumali kwa sababu ni Throwback Thursday.